Swali kubwa ambalo naweza kukuuliza ni kwamba je, wewe ungeweza kufanya kama alivyofanya Juma Jux pamoja na Priscilla? Swali kubwa ni hilo ambalo naweza kukuuliza. Kumekuwa na story nyingi zaidi ambazo zinamhusisha Juma Jux akiwa na mpenzi wake Priscilla, na pia kwenye uhusiano wake wa zamani wa Juma Jux, inamaanisha mpenzi wake wa zamani ambaye ni Vanessa Mdee, kwa sasa yupo na Rotimi. Sasa kumekuwa na story nyingi sana hapa katikati. Mara baada ya Rotimi kushare video kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa pamoja na Vanessa Mdee, waliweza kuzungumza na Rotimi alisikika akizungumza Kiswahili japo cha kuvundika sana, yani Kiswahili cha kubangaiza, ili mradi aweze kufikisha ujumbe aliotaka. Rotimi alisikika akisema kuwa hawawezi kuachana na Vanessa Mdee na hivi karibuni wanafunga ndoa. Sasa Vanessa Mdee alikuja kupitia live yake, stories zimekuwa ni nyingi sana, lakini kuna siku moja Vanessa Mdee alikuwa live pale Instagram na aliweza kuzungumza mambo mengi sana yaliyomhusisha yeye pamoja na Juma Jux kwenye hiki ambacho kiliweza kutokea kwenye uhusiano wao. Watu wengi walijua kwamba hili beef ambalo ameanzisha Vanessa Mdee litakuwa ni hatari zaidi kwa Juma Jux pamoja na Priscilla, lakini kilichokuja kutokea, Priscilla amepindua meza kibabe. Jux pamoja na Priscilla ni watu wengine tofauti kabisa. Ni kipi ambacho kimetokea? Nikwambie tu karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli yetu, basi cha kufanya ni kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, ili mradi uweze kupata update pamoja na info mbalimbali ambazo tunakuletea hapa moja kwa moja pindi tu zitakapotoka, story mbalimbali kuhusiana na entertainment, info, michezo, sports na kila kitu utakipata hapa hapa. Cha kufanya ni kubonyeza neno subscribe and then mambo yanakuwa poa zaidi. Hii ni Dulcan TV. Mimi ni Dulcan_OG, we connect to the world. Tunakuunganisha na ulimwengu. Nyota wa muziki kutokea nchini Tanzania Juma Jux pamoja na mke wake. Huyu ni mke wake sasa, sio mpenzi wake kama vile ilivyo kwa Rotimi pamoja na Vanessa Mdee. Juma Jux pamoja na Priscilla wameshafunga ndoa rasmi kabisa, na ndoa yao ilikuwa heavy kweli kweli, maana Tanzania ilifanyika, Nigeria pia ilifanyika. Ni miongoni mwa ndoa ambazo zilitikisa muda ule na pia ziliweza kuwekwa kwenye majarida mbalimbali duniani, kwa sababu sherehe ilifanyika takriban mara 4 kabisa kama sijakosea. Ilifanyika kitamaduni, kidini na masuala mengine ya kawaida. Sasa kuna story ambazo zilikuwa zinaendelea mara baada ya Rotimi ambaye ni mpenzi wake na Vanessa Mdee, na ikumbuke kwamba Vanessa Mdee alikuwa ni ex wake na Juma Jux alikuwa mpenzi wake wa zamani wa Juma Jux. Waliishi kwa muda sana, walipendana kinoma, lakini by the way muda ukafika, kila mtu akabidi a move on na karata zake. Vanessa aka move on na Jux aka move on, na pia akaweza kuoa kabisa, kumuoa Mnigeria huyo Priscilla. Sasa kwa Vanessa Mdee bado hajaolewa, lakini tayari ana mpenzi ambaye tayari wameshapata naye mtoto mmoja. Kiuhalisia ni kwamba Rotimi amesema yuko radhi tayari kuweza kufunga ndoa pamoja na Vanessa Mdee, japo watu wanasema kwamba hiyo ndoa sidhani kama itafanikiwa, lakini ukija kuangalia Vanessa Mdee wapo kwenye hatua za mwishoni kabisa kuweza kumaliza tukio lao la kufunga ndoa. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea ni mara baada ya Vanessa pamoja na Rotimi kuweza kushare hiyo video wakizungumza kuwa wanaenda kufunga ndoa na hawezi kuachana, na kukiwa na maneno kama vijembe fulani kutuma kwa moja kwa moja kwa Juma Jux. Lakini walichokuja kukifanya Juma Jux pamoja na Priscilla ni kitu kimoja cha kishujaa, naweza kusema cha kinafiki fulani hivi, siwezi nikakidefine, lakini kiuhalisia bonge moja la comeback, kwa sababu kupitia ukurasa wa Snapchat wa bidada Priscilla ameweza kuandika kwamba kile ambacho kinaendelea kati ya Rotimi pamoja na Vanessa Mdee, anawaambia kila la kheri waweze kutimiza kile walichokipanga, waweze kupata kile wanachokitaka, akimaanisha kuwa anawaombea kila la kheri waweze kufunga ndoa yao vizuri kabisa na waweze kulea mtoto wao vizuri kabisa. Watu wengi hawakutarajia majibu haya ambayo Priscilla pamoja na Jux wameweza kuyatoa. Priscilla ameandika kwenye ukurasa wake wa Snapchat akimwakilisha Jux kwa hiki ambacho kimetokea, kwa sababu mlengwa mkuu hapa ni Juma Jux. Sasa hadi sasa tuseme kwamba nani anaongoza, upande wa Juma Jux ama upande wa Rotimi pamoja na Vanessa Mdee? Niandike kupitia comment section hapo, unahisi hii ndoa itafanyika lini? Itakuwa kubwa zaidi kuliko ile waliofanya Juma Jux pamoja na mpenzi wake Priscilla, ama kuna nini kitatokea katikati? Vipi kuhusiana na huu ujumbe, ni wa kinafiki ama ni wa ukweli? Niandike kupitia comment section hapo, lakini nikwambie pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kwa sababu hapo utapata story nyingi zaidi ya mastaa mbalimbali, michezo pamoja na vitu vingine vingi sana, bila kusahau historia ya nguvu kabisa. Hii ni Dulcan TV, tunakuunganisha na ulimwengu, we connect to the world. Mimi ni Dulcan_OG, ni follow pale Instagram, nitakufollow back.